Yes, karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea. Tunalima sawa, lakini masoko yako wapi? Kama unalima bila soko, bila shaka ni haiwezi na ni kuharibu nguvu ama ni kuzika pesa katika udongo. Na kisha unapolima uwe na masoko, lakini masoko yako wapi? Na hapa tuko Kahama na tuko na mwenyekiti wa soko hili la soko kuu la Kahama ambaye anaitwa Mr. Athmani Juma, ambaye ni mwenyeji wetu hapa, ni mwenyekiti wa soko hili, na tutazungumza naye kidogo, na kisha nitakutembeza ndani ya soko hili kubwa sana hapa Kahama. Ijulikane Kahama ni wilaya iliyo kanda ya Ziwa, mkoa wa Shinyanga, ambapo inasifika kwa uzalishaji wa mpunga na mazao mengine kama mahindi, la ufugaji na biashara mbalimbali, lakini pia uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ni wilaya ya pili Tanzania tukienda katika zile wilaya ambazo zina kipato kikubwa, ikifuatiwa na ikitanguliwa na wilaya ya Ilala. Hapa ni Kahama, Shinyanga, Tanzania, kanda ya Ziwa. Na huyu hapa ni mwenyekiti wetu ambaye kidogo atajitambulisha kidogo. Nitamuuliza maswali mawili matatu na kisha nitakutembeza kila mahali na kuonesha mazao mbalimbali, ikiwa ni mazao nafaka, matunda, mboga mboga, mifugo kama kuku, mayai ndani ya soko hili, uweze kupata kujua wapi ukishazalisha huko shambani uuze wapi. Hapo utapata pia mawasiliano ya wafanyabiashara mbalimbali katika soko hili. Pengine uko unazalisha mashambani, upo Kayenze, upo Mwanza, upo Magu, uko Shinyanga, uko popote kule Bukoba, una mandizi unataka kuleta ndizi hapa Kahama, lakini haujui umuuzie nani. Hapa nitakupa mawasiliano mwisho wa video hii. Na hapa acha tusiharibu show, tusiharibu uondo, tusipoteze muda, tuongee na mwenyekiti kidogo. Mwenyekiti, nashukuru kwamba umetupokea.
Ndio.
Ya hii soko lina muda gani?
Hili soko limejengwa toka mwaka 1972.
1972. Tunaambiwa soko hili lina miaka zaidi yangu mimi, yani na miaka mingi sana. Limefanyia maboresho hapo katikati ama ni vile tangu lilivyojengwa ni vile vile?
Lilifanyiwa maboresho mwaka 2009 mpaka 2009.
Kwa 2007 ilifanywa marekebisho, maboresho mpaka 2010
2007 mpaka 2009. 2017 mpaka 2009.
2017 mpaka 19, kwa miaka miwili hapo katikati ilifanywa maboresho, sio kama ilivyoanza mwaka 1972. Kwa hiyo ni soko kongwe hapa jijini Kahama. Nisema jijini Kahama nakosea kwa sababu ni kama jiji. Kahama ni jiji kweli kwa sababu ina population kubwa, ina biashara kubwa, ina mzunguko mkubwa. Kwa hiyo nikiita jiji na kwa sijakosea, ni jiji haswa. Na anyways, mwenyekiti, hapa utaratibu wa mazao, upokeaji wa mazao, labda mtu ana meza, utaratibu ukoje?
Hapa kuna wafanyabiashara kutoka mikoa mingine ambao ni wadau wa wafanyabiashara wa humu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanaleta kwa mfano maharage, njegere, karanga, wanakuja kuuza humu, basi wanawachia wafanyabiashara wa hapa.
Okay. Aha. Kwa hiyo tuseme kuna wafanyabiashara wa jumla kutoka mikoa mingine na wanaleta hapa bidhaa na wanaleta zile bidhaa kwa wanakuwa na nafasi. Wanaweka kwenye magari au wanapata nafasi hapa ya kuuza.
Wanaleta kwenye magari.
Kwenye magari wanasimamisha magari yao pale, alafu kisha wafanyabiashara wa kuchuza, yani wanaolangua wa soko hili wanaenda kwenye magari yale na kisha kununua na kisha kuuza reja reja ndani ya soko hili. Kama nimepata vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna gharama zozote, kwa mfano mtu analeta gari toka labda Bukoba ya ndizi ama tuseme Kayenza ameleta kitu chochote ama mahindi ama biashara yote, kuna gharama yote anachajiwa anapoleta gari yake, pengine Fuso ama Kenta?
Gharama lazima anachajiwa na halmashauri ya manispaa.
Okay.
Lazima wanachukua ushuru.
Kuna ushuru ambaye of course ukileta gari hapa ili kupakua mzigo wako, kuna ushuru wa manispaa ambao utalipia. Nadhani kama shingapi? Kama labda tuseme Fuso ya tani 10, maelewano.
Maelewano.
Sio bei kubwa sana ya kumwogosha mtu.
Makubaliano.
Kwa hiyo ndugu mfanyabiashara, ndugu mkulima ambaye ungependa kuja kufanya biashara kwa kuleta mazao hapa katika soko kuu la Kahama, tunaambiwa ukileta gari yako hapa utachajiwa ushuru kidogo tu, kidunchu. Hapa ukileta gari yako na kisha utasimamisha ile gari maeneo ambapo wafanyabiashara ndani ya soko hili watakuja pale, watalangua bidhaa na kisha wataanza kuuza bidhaa hizo katika soko hili kwa rejareja. Mambo mengine ambayo nataka kujua kidogo tu, kwa sababu mwenyekiti tumekuta busy sana mwenyewe, sio kama ni mwenyekiti tu amekaa naye ana biashara yake hapo, tutaenda kuzungumza naye, kupiga naye story kidogo kabla hatujaenda mbali, kwa sababu hii kwanza ndiye ametukaribisha. Kwa hiyo tutaanza kuangazia bidhaa yake anayofanya hapa, lakini nje na hapo, yule mwenye meza Hapa hapa tuseme na kuwa na meza au kama wewe ulivyokuwa tayari una mabanda hapa ya kuku, kuna gharama ambayo mtu anataka kufanya biashara hapa, nataka kuja kuchukua eneo ndani ya soko hili.
Sawa sawa.
Kama eneo lipo, kuna gharama ya kulipia pengine na ni shilingi ngapi?
Akiwa anahitaji eneo labda kama kuna nafasi ana ya kupangisha tu kwa mwezi tunalipa 10,000 kwa halmashauri yetu.
Okay. Shilingi 10,000 kupangisha kwa mwezi, kupangisha nafasi ndani ya soko kuu la Kahama. Kama unataka kufanya hiyo biashara yoyote ni ruksa, lakini utalipa kwa halmashauri shilingi 10,000 tu. Kazi ni kwako. Wenzetu katika soko hili tuangazie mazao mbalimbali, nazi, maharage, karanga, mahindi, kuku, kila kitu, ndizi. Hapa tunaanza kutembea sehemu moja moja. Tuanze na mwenyekiti, tunaanza kwa hapa. Tunaona una biashara nzuri sana, najua wewe ni kiongozi.
Mnaweza kuja na hapo hivi hapo.
Ya, kiongozi anayeongoza kwa mfano. Tunapenda kujua mabanda yako ya kuku inaanzia wapi na unauzia wapi?
Kuku haya hapa. Haya hapa, hili na hili hapa.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo una mabanda ya kuku. Naona pale ushaishiwa kuku tayari. Okay, unaona?
Nimeishiwa sasa hivi ndio nafanya utaratibu kupata tena.
Unafanya utaratibu wa kuagiza, sawa. Na hao kuku unawapataje? Unakufikiaje?
Mweke jogoo hapa.
Hawa kuku
Yeah, bonge la jogoo ule pale ule.
huyo hapa.
Bonge la jogoo. Hao ndio majogoo unasikiaga anameza mtoto. Wala kama mkubwa ule kweli ule pale. Bonge la jogoo. Nimekubali bana. Na mwenyekiti yuko na ametoa ajira pia kwa jamaa yetu.
Jamaa Juma Mayala.
Nani naitwa? Juma Mayala. Aha, kuku kama shilingi ngapi huyu?
Huyo kuku shilingi 30,000.
30,000 huyu hapa. Okay, sawa sawa. Na yule pale tetea, hao ni kienyeji bila shaka.
Hao ni wa kienyeji.
Huyo pale tetea mbele.
Hao yote tena anauzwa 20, 20, 18.
Huyo 20. Okay, sawa sawa. Pengine mnapata changamoto yote katika upatikanaji wa mifugo hii.
Kwa sababu kwa kweli kuna changamoto kwa sababu si unaona hata wewe mwenyewe unashuhudia mabanda meupe.
Mabanda mengi yako wazi. Okay.
Hawapatikani.
Kuku hapatikani Kahama.
Hawapatikani sasa hivi.
Wafugaji mko wapi huko tunapowaambia kwamba kuna masoko ya kuku alafu hamsikii? Hii hapa soko la kuku, na pengine mtu anataka kuletea kuku, anazalisha kuku. Mwenyekiti, kama hutojali waweza kutaja mawasiliano yako tafadhali, ili pengine yule anahitaji kuleta kuku akaweza kupigia na kisha, au mwingine anataka kuku, amefika Kahama ana hoteli yake, lakini anataka kuku, hataki usumbufu, anataka kuwa anapiga simu unampelekea kuku. Kwa hiyo either anataka kununua kuku kutoka kwako au anataka kuletea kuku, ni mkulima anazalisha.
Sawa sawa.
Tungependa kupata angalau mawasiliano yako, namba za simu ya
Mawasiliano yangu ni 0754 06 12 58.
0754 06 12 58. Anakupata pia WhatsApp.
Naam?
Yeye anakupata pia WhatsApp.
Ya pia WhatsApp napatikana vizuri sana.
Okay, sasa nimeona ni mtu wa dijitali, nimekuangalia nimekuta una smartphone pale, kwa hiyo sina shaka biashara sasa hizi mtandaoni bana.
Sawa sawa.
Asante sana, shukrani sana mwenyekiti.
Haya.
Ndio kuangalia pia kuangazia maeneo pengine ambayo tuweze kuangalia pia wafanyabiashara wengine ndani ya soko hili.
Sawa sawa.
Okay.
Basi ruksa.
Shukrani sana. Ndugu yangu, na unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Mr. Said.
Mr. Saidi.
Hongera sana, nimekuta sehemu yako nadhifu kweli kweli, sehemu ya mfano kabisa katika soko hili, kwa sababu unajua chakula ni afya.
Ni afya sana.
Ya, nimeona una nazi hii, alafu uko na tangawizi pale, uko na nyanya pale, alafu na vitu vingine viungo, sio?
Kuna viungo
Viungo mbalimbali. Wow, tutaangalia mpaka kule pale, unaona hivyo vyote viungo. Kama tutaenda kupiga naye story kwa kila zao analouza hapa, bei yake shingapi na namna kumpata pia atatajia na mawasiliano yake, namba zake za simu. Tuanzie na nazi. Sawa. Tunajua kwamba Kahama hapazalishwi nazi.
kweli.
Hii nazi unatolea wapi?
Hii nazi inatoka sehemu mbalimbali. Kuna nazi inayotoka Mafia,
Nazi, wow.
kuna nazi inayotoka Tanga, kuna nazi inayotoka Morogoro, kuna nazi inayotoka wapi huko kwa kina rais nani, Rais Jakaya Kikwete nani?
Aha. Aha. Pale na Chalinze nani Lindi huko.
Mtwara, Lindi huko.
Okay, sawa sawa.
Hususan hii imetoka Lindi.
Imetoka Lindi. Wow. Nazi imetoka Lindi zaidi ya kilomita nadhani 2000 ama 1500 mpaka Kahama. Si masihala. Hii nazi unauza shilingi ngapi?
Mimi hapa nauza kutokana na pisi ya nazi, ukubwa wa nazi.
Okay. Sawa sawa.
Kuna nazi kubwa ndogo ambayo kama hii inaweza kuuza shilingi 1500.
Hii hapo 1500 hiyo.
1500.
Okay, sawa sawa. Hii hapo 1500.
1500.
Okay.
Alafu pia na
Pia kuna kubwa kama hii.
Sawa sawa.
Hii hapa kubwa inaweza kuuzwa inaenda mpaka 2000, 2500, ni makubaliano sasa hapo.
Hiyo inaenda mpaka 2000. Okay, sawa sawa.
Ila kwa dola chini 2000.
2000.
Pia kuna kuwepo na pisi ndogo.
Aha.
Hii ndogo kama shilingi 1000.
Hiyo 1000, sawa sawa.
Shilingi 1000.
Okay, sawa sawa. Wow, nimeshangaa nazi tuseme, ina maana wewe kwa Mtwara ina maana una wakala ama unaenda moja kwa moja kwa wakulima?
Pale siwezi kwenda moja kwa moja. Kule kuna wakala.
Wakala
Pengine anaweza akakuletea mpaka hapa, pengine akakuagiza kwenye magari, wewe ukaja ukapokea hapa.
mpaka hapo. Okay, sawa sawa. Ukapokea, sawa sawa. Kuna changamoto wakati ambao unasema umeagiza mzigo na haujapatikana.
Changamoto iliyopo sana labda ni kwenye upande wa nazi kama hii, unaweza kununua nazi, mwisho wa siku ukakutana na changamoto nazi kuwa mbovu.
Ah, ikawa mbovu ndani.
Ikawa mbovu ndani.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo lakini upatikanaji inapatikana.
Upatikanaji ikawa mbovu.
Changamoto inaweza ukaleta ikawa mbovu. Ah, sawa sawa. Hiyo uliwahi kupigwa hasara ukaagiza mzigo alafu ukakuta mzigo asilimia kubwa ni mbovu.
Ndio mfano kama huu mzigo ulioisha upo hapo, nimeweka pembeni hapo.
Rere? Ehe. Sawa sawa. Katoa huu hapa sio?
Kuna mzigo kama huu hapa ambao nimeweka pembeni huu.
Okay.
Unakuta nazi changamoto kama hizi.
Okay.
Unakuta nazi kama hii unaivunja, unakuta imeharibika.
Okay, unavunja unakuta imeharibika. Okay, ndio changamoto pekee katika biashara ya nazi.
Ndio changamoto katika biashara ya nazi.
Hakuna biashara au hakuna kazi soko la changamoto.
Ni kweli.
Mr. Juma, sio?
Ndio, Mr.
Mr. Juma na Mr.
Saidi.
Saidi anatueleza kuwa biashara nazi inalipa, lakini kuna wakati unaweza ukapigwa na nazi bovu, ukaja kupasua unakuta ni bovu, na mwisho wa siku ukapata hasara kama alivyotuonesha. Nje na hapo tunaona pia uko na tangawizi.
Tangawizi.
Tangawizi shilingi ngapi kilo kwa kilo?
Hii tangawizi tunauza kwa kilo kwa sasa tunauza shilingi 2000.
Shilingi 2000.
Bei ya sokoni hapa.
Ah, bei ya sokoni, sawa sawa. Na alafu wewe unapata wapi tangawizi hii?
Hii tangawizi kuna mawakala wanaleta.
Kuna wakala analeta, wanaleta kwenye gari kubwa.
Kuna wanaleta kwenye gari kubwa, akifika hapo wanaanza kusambaza kwenye masoko.
Okay, mnaanza kulangua.
Tunaanza kulangua.
Okay, sawa sawa. Ni siri kujua bei mnanunua shilingi ngapi kwa kilo?
Sio siri.
Ni shilingi ngapi kwenye gari?
Kwa sasa kwenye gari kutokana kwamba ilikuwa imepanda hapo nyuma, mwanzoni tulikuwa tunanunua shilingi 800 mpaka 1200.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kuna wakati ilipanda mpaka tukawa tunanunua shilingi 2200.
2200.
Lakini kwa sasa imeshuka, tunanunua shilingi 1600.
Okay. 1600.
Ndio, kwa hii ndio imenunua kwa hii.
Okay. Okay, na wewe unakuja kuuza na unapiga shilingi 400.
Tunakuja kuuza shilingi 2000.
Walai 400 nakwambia ndugu mtazamaji, ukitafuta ukipata 400 kila baada ya dakika 10 ukapata 400 ni bilionea.
Napiga shilingi 400.
Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara tu ya tangawizi na ukatoboa maisha, kwa sababu shilingi 100 100 ina thamani kubwa sana katika biashara. Na nje na hapo kuna hizi inatokea wapi? Kwenye mikoa gani?
Hizi zinatoka mikoa mbalimbali. Hii hapa ni ya Kigoma.
Kigoma.
Ni ya Kigoma, ila pia kuna inayotoka Morogoro, kuna inayotoka Arusha.
Inatoka Morogoro. Na kutoka Arusha.
Kwa hiyo zinatoka sehemu mbalimbali, inategemeana na msimu. Kuna zinazotoka Uganda,
Okay, sawa sawa. Na kutoka la mpaka Uganda.
mpaka Uganda.
Ya Uganda inakuja mwezi gani hapa?
Uganda ni kama miezi miwili iliyoisha sasa mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mwezi wa 4 na wa 3 ndo Tanzania inaadimika, inalazimika mwende Uganda.
Na watatu inaadimika kwenda Uganda. Mawakala sasa wale wanaenda Uganda kule wanaleta mpaka huko.
Wanaleta mzigo. Ala. Kwa hiyo pengine kuna miezi inayoadimika. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu kutoka Ajefarms Mashamba yanayotembea, kuna wakati ambapo tangawizi hii hapa inaadimika Tanzania. Huu ni mwezi wa 3 na wa 4 ambapo tangawizi hii hununuliwa kwa wafanyabiashara wa jumla kuchukua Uganda na kisha kuleta hapa Kahama na kuweza kuwauzia wafanyabiashara wengine ambao nao huuza rejareja ndani ya soko hili kuu la Kahama. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha na subscribe katika account yetu ya YouTube, bonyeza alama ya kengele na kisha like, share na watu wengine ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na kutanua wigo wa soko. Hapa kabla tujachomoka hapa, tutamalizia tenga zuri maridadi la nyanya. Hilo pale hilo.
La nyanya.
Unaona hiyo nyanya aina gani hiyo?
Hii nyanya ni mkomao, nyanya mkomao.
Mkomao. Nafikiri unaweza kadunga chini afu isipasuke. I'm sorry. Naomba ufanye hivyo. Sorry, sijaipata vizuri. Ndugu mtazamaji, hiyo nyanya hiyo mkomao inadungwa chini alafu haipasuki. Ushafahamu? Tuenze tu. Haijapasuka hiyo nyanya.
Haijapasuka kama inavyoonekana.
Idunge tena chini mara mwisho. Hii hapa ipasuke. Hiyo ni nyanya mkomao ambao wafanyabiashara hapa ni pamoja na Saidi wanahitaji zaidi. Kama wewe unazalisha nyanya pengine uko Chato, uko Kakubilo, uko Kayenze, uko popote ulipo, aidha uko Nyakanazi ama kokote ulipo,
Popote ulipo.
Vijiji vya jirani.
Nyanya hapa ama vijiji jirani na hapa soko hili, akisha unazalisha nyanya ambayo ina quality, ina vigezo vya ubora, ambapo angalia nyanya mkomao ndio wafanyabiashara wanaipenda kwa sababu bila shaka hii nyanya inaweza ikasafirishwa bila kuharibika, lakini pia inatunzika muda mrefu kwa sababu haiharibiki haraka.
Ndio. Mrefu.
Nyanya mkomao ndio atueleza kwa kilo shilingi ngapi hiyo?
Kwa kilo tunauza kwa sasa tunauza mpaka 1500, japo kuna kipindi huwa inapanda tunauza mpaka 2000.
Okay. Kuna kipindi inafika 2000, kwa sasa hivi ni 1500.
Ndio. Sasa hivi tunauza kwa 1500 pia, lakini tunauza kwa mafungu.
Kuna miezi ambayo unafikiria kwamba nyanya inaadimika, ambayo yani ishajirudia rudia, ikifika mwezi fulani nyanya inaadimika. Ipo?
Ndio, kwa mfano mwezi kipindi cha mvua sana sana masika huwa nyanya zinaadimika kwa sababu utunzaji wa kulima huwa unakuwa si rasmi.
Masika mwezi wa 3. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wanashindwa kutunza, kwa hiyo unajikuta wakulima wanaolima ni wadogo kwa sababu gharama pia ya uendeshaji na kuzitunza inakuwa ni kubwa.
Kwa sababu ya madawa.
Kwa sababu ya madawa unapiga leo asubuhi, mvua jioni inanyesha, kwa hiyo mtu anakata tamaa.
Napiga tena kesho. Haraka tamaa.
Mwisho wa siku anakuja kuvuna nyanya ambayo haiwezi kuhimili kukaa mezani, inakuja inaanza kuoza.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo nyanya zinaadimika tuseme kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne.
Wa pili pia na hata vipindi vya sikukuu mwezi wa 4, mwezi wa 12 huwa zinaadimika pia.
Mwezi wa 4, mwezi wa 12. Okay, sawa sawa. Hiyo ni miezi. Ndugu mtazamaji, kama wewe ni mkulima ama wewe ni mfanyabiashara wa nyanya na ungependa kufanya biashara ya nyanya, jua miezi ambayo nyanya inakuwa adimu ama inakuwa ni bidhaa adimu sana sokoni. Ni kipindi cha sikukuu kama mwezi wa 12, mwezi wa 4, lakini kipindi ambacho mvua zinanyesha kwa wingi, hasa ule mwezi wa 3, wa 4, ambapo mvua za masika zile, ambapo wakulima wengi hushindwa kumudu gharama za madawa ya nyanya, na hivyo wachache tu wanaolima ndio wanatoboa. Yule yote ambaye anavuka changamoto ndiye anakuwa tajiri mwisho wa siku. Ukisema changamoto siziwezi, rudi ndani na utakuwa maskini. So tunaenda tena pengine kuangazia sehemu nyingine pia ya biashara yake ndani ya soko kuu hili la Kahama.
Hapa kwenye viungo.
Twenzetu katika viungo. Spices. Kumbuka mwishoni tutataja mawasiliano yake, namba za simu ambayo tunaamini wewe utaweza kuwasiliana naye moja kwa moja from the horse's mouth. Utampigia, mtawasiliana, anaweza kushauri pia kama unataka kuanza biashara hii, lakini pia kama unazalisha kwa wingi na ungehitaji kupata soko, huyu apata kwa ataweza kukuunganisha na yeye mwenyewe atanunua, lakini pia atakuunganisha na wafanyabiashara wenzake. Pengine unazalisha viungo mahali labda uko Zanzibar ama uko Arusha ama uko Morogoro na una viungo, pengine unatamani kupata soko la viungo, hapa ndo mahala pake. Hapa ni Kahama, soko kuu la bidhaa mbalimbali ikiwemo viungo. Na tutizame kwanza kabla ya kwenda kwenye viungo. Bila shaka vitunguu ni viungo, si ndio?
Ndio.
Haya bana.
Vitunguu ni viungo hivyo.
Ehe, hiki kitunguu chekundu Red Bombay na nahisi ama kitunguu gani? Hii imepatia wapi ndugu yangu?
Hii kitunguu tunaipata kwenye masoko hapa hapa, lakini pia kuna mawakala wanaoleta.
Okay. Okay.
Wanatoka kwenye sehemu mbalimbali, Singida, Manyara, Arusha, huko wapi, sehemu mbalimbali vinatoka, na vijiji jirani pia hapa pia vinapatikana.
Singida, Manyara, Arusha. Okay, sawa sawa. Okay. Okay. Wow, so kitunguu kama hii kilo sasa hivi shilingi ngapi?
Kitunguu kama hii kilo kwa sasa hivi tunauza shilingi 4000.
Kilo 4000. So masiala bwana. Inapambana sukari hiyo.
Inapambana na sukari.
Tulienda Zanzibar tukuta kitunguu inatoka India pia. Yaani kitunguu inasafiri toka India, inaletwa mpaka Zanzibar, afu inauzwa, mtu anatengeneza faida.
India.
Kwa kilimo vitunguu maji na pia kitunguu maji pia walikuwa nauza pia na kitunguu ile somu toka India, all the way from India to Tanzania Zanzibar, na mtu baada anatengeneza nini?
Kitunguu maji sawa sawa. Pesa.
Pesa. Anyways, hapa ina maana kwenye gari kitunguu kama hii mnanunua kwa kilo shilingi ngapi?
Kwenye gari tunanunua kwa gunia.
Kama hapa mnauza shilingi 4000 kwa gunia.
Lakini pia ile gunia inategemea na ujazo wake.
Okay, kama la kilo 100.
Kuna gunia linaenda mpaka kilo 100, huwa sana sana kilo 100, 120, 115.
Kilo, okay. Okay. Kilo 100 inakuwa shilingi ngapi?
Kilo 100 kwa sasa hivi wanatuuzia shilingi 350,000
350,000 kilo 100.
kwa gunia ile.
Kwa hiyo kwa kila kilo ni kama 3,500.
500, ndio.
3,500. Alafu wewe unakuja hapo unauza shilingi 4,000, na maana at least kwa kila kilo unatengeneza shilingi 500.
Shilingi 4000, shilingi 500.
Wow. Tuanze kwenye carrot. Carrot ile pale naiona nao ni kiungo. Ndugu mtazamaji, kama wewe ni mtaalamu wa mapishi, hapa ndo mahali pako. Ukiwa kama uko Kahama, tutataja namba za simu. Si unaweza kumtumia mtu kwa bodaboda. Anaagiza na hoteli yake hapa.
Inawezekana.
Si ndio, asisumbuke akaja sokoni.
07 56 Unapima, unamtumia mpaka ndio mtandaoni.
Badala yake unapakia mzigo, unapima, alafu unamtumia pale alipo hapa pa Kahama. Biashara ni mtandaoni. Sasa kwa utataja namba za simu mwishoni, alafu watu wanaweza kuwa hapa Kahama wanataka kuagiza pengine karoti, vitunguu, nyanya. Huyu bwana ni nadhifu kweli, hata ukifika hapo unakubali kwamba hii ni supermarket ndani ya soko. Sasa hiyo karoti shilingi ngapi?
Hii karoti kilo tunauza shilingi 2000.
Kilo 2000.
Ndio.
Okay. Na kwenye hii inatokea wapi karoti hiyo?
Hii kwa karoti zinatoka sehemu nyingi.
Okay.
Kuna karoti zinatoka Kenya, Hadi Kenya.
Wow, hadi Kenya.
Kuna karoti pia inatoka Arusha.
Inatoka Arusha.
Lakini kwa sasa hivi hii imetoka Manyara.
Hii imetoka Manyara.
Ndio.
Aha. Kipindi gani ambao mnatoa karoti Kenya?
Kenya miezi yake imeisha kwa sasa hivi.
Ni mwezi gani ambao mara nyingi?
Ni sana sana karoti ya mwezi wa Kenya tunaanza kuipata huku baada ya kuadimika hii ya huku ya Manyara ambayo iko karibu na sisi na ya Arusha.
Okay. Yeah, of course, bila shaka.
Miezi wa tatu.
Mwezi wa tatu ndio inaadimika.
Mwezi wa tatu, wa pili, wa nne.
Wa pili, wa tatu, wa pili, wa tatu, wa nne.
Ndio.
Karoti inaadimika Tanzania. Hasa mfano kutoka Manyara inakuwa karoti ya hamna, inalazimika kwenda kutafuta Kenya.
Manyara kutoka Arusha Kenya. Na pia kuna mawakala wanaoleta sasa.
Kuna mawakala wanaoleta kwa jumla.
Zinakuja mpaka Mwanza, Mwanza zinakuja mpaka hapa.
Okay, sawa sawa. Wow. So kwenye gari kilo hii hapo unauza shilingi 2000, na kwenye gari tuseme wakala ameleta kutoka kokote anapotoa, labda ametoa Manyara, ameleta mpaka hapa, shilingi ngapi unaweza
2 kilo.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo. Mazao na mifugo. Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.
ukinunua shilingi 1200 katika gari kwa jumla, alafu kuja kuuza hapa katika soko kuu la Kahama, utapata faida shilingi 800 angalau kwa kila kilo.
800.
Wow. Anyways, tunaona bidhaa nyingi sana, lakini kuna pilipili hapo.
Kuna pilipili, kuna ndizi, kuna tango,
Kuna wakati tumeenda soko kuna wakati tunaenda soko la Chato kwa aliyekuwa rais wa awamu ya sita Dr.
Magufuli.
hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ukifika pale kwenye ile soko, kuna wakati tunakosa pilipili kabisa, hamna pilipili. Imagine. Na sisi watu wakula chakula ambao kila chakula lazima iwe pilipili na pilipili. Kwa hiyo unakula chakula ambacho hakina ladha. Hii pilipili imetoka wapi ndugu yangu?
Kina raza. Hii pilipili inatoka hapa hapa Kahama.
Kahama. Kwa hiyo kuna wakulima wafanyabiashara kubwa ambao wanasema mtu anaweza kukuta ana ekari moja.
Kuna wafanyabiashara wakubwa pia, kuna wakulima ambao wanalima kule, kwa hiyo wanaleta hapa mjini.
Aha. Okay.
Wakifika hapa mjini kuna madalali wale, nadhani madalali wanafahamika.
Okay. Sawa sawa.
Wale madalali wanazichukua na sisi tunaenda kutoa kwa madalali.
Okay, sawa sawa.
Tunaita mezani kwa ajili ya kufanya biashara.
Kwa hiyo nyinyi hamfiki kwa mkulima moja kwa moja.
Sisi hatufiki moja kwa moja kwa mkulima, japo kuna akija moja kwa moja hapana tatizo.
Mkulima akija moja kwa moja akaja kuuzia, kuna tatizo? Mnafanya biashara.
Akija tunafanya biashara, wao anapokuja akaniletea hapa mimi nanunua. Siku nikiwa sina sijapata mkulima, naenda kwa dalali.
Okay. Unaenda kwa dalali? Sawa sawa. Kwa hiyo we mkulima ambaye unazalisha pilipili na ungependa kuuza pilipili yako, unaweza kufika soko la kula Kahama, na mwisho wa siku utakutajia namba za simu, utapiga simu hapa, utaweza kuongea na mfanyabiashara huyu Mr. Sait, na kisha mtafanya biashara ya pilipili. Sasa hii pilipili unauza shilingi ngapi? Niseme kwa kilo inakuwa inaeleweka zaidi.
Pilipili kwa kilo tunauza shilingi 3,000, lakini pia inategemeana na msimu.
Aha.
Kuna kipindi kama msimu huu tunauza shilingi 3,000 kilo, lakini kuna msimu unaenda mpaka tunauza 5,000, ambapo sisi tunakuwa tunanunua ndoo inagharimu shilingi 25,000 mpaka 28,000.
Okay. Sawa sawa. 5,000. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kuna kipindi msimu inaadimika sana.
Inadimika
Mwezi wangapi huo?
sana. Hii haina cha mwezi wangapi, inategemeana na wakulima muda huo wamejiandaa kiasi gani.
Wakulima kuna kipindi unashangaa imekatika tu.
Kuna kipindi zinakatika tu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Hii ni mwendo kasi kama sikose.
Ni mwendo kasi ndio.
Mwendo kasi, pilipili wanaipendelea zaidi mwendo kasi au kuna aina nyingine ambao mwendo kasi?
Mwendo kasi. Kwa sasa hivi ni mwendo kasi. Japo kuna pilipili zingine zile pilipili ndefu, lakini kwa sasa hivi ndio zimeshika soko.
Pilipili kichaa imeshuka soko, imeshuka soko.
Pilipili kicha imeshuka soko wewe.
Mwendo kasi imechukua soko ile pale mwendo kasi ile. Kama unalima pilipili, fikiria kuuza mwendo kasi. Tuko na tango pale.
Weke tangawizi hapo.
Okay. Tuko na tango pia.
Haya.
Yeah.
Tuna tango pia mbele yetu pale. Tango iko shilingi ngapi? Kwa kilo? Mimi nataka kwa kilo ndugu yangu.
Tango kwa kilo tunauza shilingi 2000.
2000.
Ndio.
Kilo 2000 tango hapa soko kuu Kahama. Lakini tuseme kwa mfano, wewe unapatia wapi tango hizi?
Tango ni kama pilipili vile vile, hazipishani, tunapata tu kwa madalali, pia tunapata kwa wakulima.
Okay. Okay. Kwa madalali. Okay, kwa wakulima. Madalali unapata kwa wakulima, alafu madalali wanauza kwa wafanyabiashara. Anatengeneza pesa. Kilimo hicho. Kilimo, mtu akisema kilimo ni takataka, muulize mara mbili mbili. Wewe unafanya kazi gani? Akwambia ni dalali, ujue naye anategemea kilimo.
Anategemea kilimo.
Unaona? Akwambia mimi na magari ya kusafisha mizigo, anategemea kilimo.
Anategemea kilimo.
Akwambia mimi nauza mbolea, anategemea kilimo.
Anategemea kilimo.
Akisema mimi ni mama ntilia, anategemea kilimo. Kwa hiyo kilimo si takataka kama tunavyoambiwa, au kilimo kazi ya kudharaulika. Kilimo ndio hasa uti wa mgongo wa Tanzania, kama Mwalimu Nyerere alivyotueleza miaka hiyo ya Azimio la Arusha. Nyanya tulishatazama pale, kuna ndizi, ndizi Bukoba, wala hatuwezi kuondoka bila kuzungumzia ndizi pale, ile ndizi ile pale.
Pia kuna ndizi hapo.
Hiyo shakara ama kitu gani?
Hii hapa inaitwa nshakara.
Ni shakara hii.
Ndizi ya Bukoba hii.
Ndizi ya Bukoba. Aha, ndizi mzuri sana unaona. Kwanza angalia lile unasema kidole chake, finger yake. Angalia kidole chake imejishibia. Ndizi ya viwango. Hii hapa ndizi mkungu mzima tuseme wenye kilo kama 30 hivi ama 50. Mnanunua shilingi ngapi?
Tuna ndizi kama hii mkungu mzima tunauza 35,000.
Mnauza shilingi ngapi? Mnauza kuuza. 35, okay. Nawe unakuwa umelangua kwa shilingi ngapi?
Mimi unakuta huu ndizi nilinunua kutokana na sasa hivi kidogo zimeshuka.
Aha.
Unakuta mimi nimenunua 25,000.
25,000.
Kwa hiyo anapokuja mteja anataka mkungu mzima na mimi natafuta faida yangu kidogo.
Ah, unatafuta faida sawa sawa.
Lakini pia huwa tunakwanyua kwa mafungu.
Ah, kwa mafungu ambazo ndizi ngapi?
Pisi ambazo ni pisi 4 shilingi 1000.
Ehe. Ah, ndizi 4 shilingi 1000 anatueleza Mr. Said. Ndizi kama hii bila shaka inatoka Kahama.
Inatoka Bukoba. Kama hakuna mashamba ya ndizi.
Inatoka Bukoba. Ndizi password ya ndizi ni Bukoba. Password ya ndizi ni Bukoba. Usemi popote hapo. Kwa hiyo Bukoba amekamata soko hapa, na kama wewe ni mfanyabiashara ya ndizi, hakika Kahama huwezi kupaepuka, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hapa lazima utakuja kwa ajili ya kuuza ndizi.
Karibu.
Ndizi na unadhani hapa watu wanakula ndizi
Kwa sasa hivi kama wanakula ndizi, watu wameanza kuzielewa sana
hapa wameweza kuzielewa ndizi kuliko ugali.
kuliko ndio.
Maana chakula pendwa ya wakazi wa Kahama ilikuwa ugali na wali.
Kwa sasa hivi tumechanganyikana sana, ndio maana ndizi pia zinanunuliwa sana.
Zinanunuliwa sana.
Kwa mahoteli, kwenye migahawa, majumbani
Kwa hiyo mkungu, okay, mahoteli, migahawa, okay, sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi soko la ndizi tuseme linapanda, sio?
zinapanda.
Okay, sawa. Oh, tuko na bidhaa nyingine nyingi. Ninataka naangazia ile bidhaa, kuna pilau, karafuu na tuzungumzie karafuu ile pale, kopo na karafuu.
Karafuu sawa. Kopo kama
Hiyo karafuu, kopo la karafuu, karafuu hiyo wananunua kwa ajili ya nini?
hii karafuu ni matumizi mengi.
Okay. Chai.
Chai pia ni kiungo cha kuchanganya kwenye viungo vya pilau.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo kina mambo pia wengine wanatumia kama dawa karafuu.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo karafuu kama kopo hilo shilingi ngapi?
Kopo kama ile shilingi 4000.
4000. Kwa hiyo una viungo kila namna.
Kila namna.
Siwezi kumaliza vyote. Kuna biriani masala ambayo shilingi ngapi hiyo unauza kopo?
Biriani masala. Biriani masala kopo shilingi 3000.
Alafu nimeona pia gigiriani.
Kuna girigiriani pia.
Gigiriani.
Girigiriani hii kopo hili shilingi 3000 pia.
Shilingi ngapi hiyo? 3000. Wow. Kuna viungo pilau mix.
Kuna pilau mix.
Kuna pilau mix pale mbele.
Kuna pilau mix shilingi 3000 na yenyewe.
Anao shilingi ngapi hiyo kopo? 3000. Yaani kuna bidhaa nyingi sana.
Kuna bidhaa nyingi.
Sasa hizo tuseme kwa ujumla hizi bidhaa ndio unasema cinnamon hiyo cinnamon powder mdarasini nayo shilingi ngapi?
Cinnamon mdalasini. Shilingi hii hapa kidogo ni ya kiwango cha juu, ina shilingi 10,000 kopo lake hili.
Okay, kopo shilingi 10,000 la cinnamon powder mdarasini huyo, kwa maarufu sana kwa viungo, kwa kuunga chai na ikawa tamu, ukanywa vikombe 10 badala ya viwili. Hapa ni Ajefarms, mashamba yanayotembea Kahama, soko kuu, na tukizungumza na mfanyabiashara maarufu ndani ya soko hili Mr. Said. Nje na hapa tunaona zile hizo limao, sio?
Limao.
Maarufu sana limao kwa supu, kwa kila kitu.
Limao.
Hiyo shilingi ngapi na kwa kilo mnauza?
Hiyo kwa kilo tunauza shilingi 2000.
2000. Na tuseme wewe unanunua kutoka wapi hiyo limao?
Mimi pia nanunua kutoka kwa wakulima, kutoka kwa madalali.
Kwa hiyo madalali wanacheza nafasi kubwa sana hapa.
Wanacheza nafasi kubwa sana.
Sasa bila madalali soko linakufa la.
Linakufa.
Sasa waheshimiwa, kila mtu ana mchango wake katika maendeleo, katika jamii. Unaweza ukamwona dalali ukamdharau, lakini kumbe yeye anasaidia sana kuunganisha wakulima na wafanyabiashara.
Nafanya biashara.
Na ana nafasi kubwa sana. Kila mtu kwa nafasi yake, awe bodaboda, awe mama ntilie, awe mkulima, awe dalali, awe msafirishaji.
Mwendesha daladala. Daladala ni ile baskeli kwa huku. Ukisikia daladala usifikiri unapanda gari.
Baiskeli
Hiyo unapanda baskeli, ndio inaitwa daladala hapa Kahama. Anyways, tunaona vitu vingi sana. Hatuwezi kumaliza mambo yote. Tunaamini Mr. Said ana uondo wa mambo yote. Unaweza pia kumcheck kwa namba zake za simu. Tafadhali tutajie namba zako za simu. Tunaamini watu wengi watakupigia.
0.
Namba za simu ngapi?
Namba zangu za simu ni 07 68 37 73 52.
07 68 37 73 52.
Ndio.
Hiyo namba iko WhatsApp.
Hiyo namba haijaingia WhatsApp bado.
Una namba ya WhatsApp nyingine?
Hapana.
Bado. Lakini ukimpigia moja kwa moja Mr. Said, mtafanya biashara. Upo Kahama, unataka kununua bidhaa kama hizi nilizokuonesha, bidhaa mbalimbali, viungo mbalimbali, ziwe ndizi, ziwe karoti, kila kitu yani.
Viungo vya pilau, viungo vya pilau pia.
Unaona supermarket nini? Viungo vya pilau, viungo vya chai, kila kitu. Unamcheki kwa namba hiyo ya simu, mpigie, anaweza kumpa bodaboda na bodaboda atafaulisha huo mzigo mpaka hapo ulipo, aidha ni nyumbani au ni sokoni au ni mahali labda kwenye magenge unataka kuchuza hapa soko kuu na kwenda kuuza rejareja, ama ni kwenye hotel, kwenye migahawa, popote pale ulipo, ukimpigia atakutumia mzigo right away. Lakini we kama ni mkulima na uko mahali umestaki, hujui uuze wapi mazao yako, ukimpigia huyo Mr. Said hapa katika soko la Kahama kwa namba za simu tulizokutajia, utaweza kumpata moja kwa moja na mtatengeneza deal kubwa za biashara, na mwisho wa siku tutafurahi wote, Tanzania ya pamoja.
Tutafurahi wote Tanzania wote.
Say bye Mr. Said.
Aya, asante. Bye bye.
Asante sana. Shukrani sana. Shukrani sana.